Kinara wa ODM pamoja na viongozi huko Mombasa wamesimama kidete na kupinga hatua ya serikali ya kuihusisha sekta ya kibinafsi katika utendakazi wa bandari ya Mombasa. Wanasiasa hao wanadai kuna njama fiche ya kuwapa baadhi ya wanasiasa na hata waliounga mkono serikali ya Kenya Kwanza ngazi kadhaa bandarini humo na wala sio hatua ya kuwanufaisha wenyeji wa pwani. Wanaitaka serikali kuelezea wazi jinsi mpango mzima unavyotekelezwa.
Sisi viongozi tumesimama imara kuhakikisha kwamba bandari haitabinafsishwa, lakini sisi peke yetu haitawezekana mpaka tuungane na nyinyi. Wasije mkafuatwa nyinyi hapa mkaja mkadanganywa na 200 na 250 mkauliza waende, alafu sema waende, mjue bandari yaenda.
Sisi hatuwezi kubali hii bandari iende. So kuna watu wanataka kuchukua bandari kuifanya privatize, lakini wanatufanyia kizungumkuti, wanatubadilishia lugha, wanasema tufanye privatize, tunafanya concession. It's only wamechange grammar.
Isiwe ni kuwa tutaweza kuwekwa kando, na tukizungumza hatuzungumzi ya kuwa tunapinga maendeleo. Hatupingi mambo ya upanuaji wa bandari, lakini tunapinga kutoweza kuwekwa katika hesabu, kwa sababu tusipowekwa katika hesabu sasa, baada ya kalamu ishaweza kukauka, wino kushaweza kukauka katika ile karatasi, sahauni watu wa Mombasa, sauti yangu itakuwa inachezwa na wajukuu wangu na vitukuu wangu ya kwa lile tulilofanya ilikuwa kujaribu kutetea. Na hii si vita vya Abdulswamad Sharif Nassir, ni vita vya kila mmoja. You all need to fight for what is rightfully yours.
Kwa hivyo tukienda kuongea sasa, wakati huu sisi tumesema, sio ati tunaomba, tunasema ni lazima mambo haya yawekwe kwa njia ya uwazi, sio mbano ya mambo ya kichini chini ya kisirisiri. Mazungumzo yawe mazungumzo ya wazi.